Bana God, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Ah, alhamdulillah.
Za uchovu wa furaha na treble yenu.
Ah, bwana we, ndio maana tumekwambia raha Tanga raha na wananchi tumeenjoy. Tumekuja hapa kufuata kikombe na Mwenyezi Mungu ametia kheri yake, kikombe tumekipata. Huwa tunazungumza mara nyingi, lakini watu hawaelewi yani, na hawataki kuelewa kwa sababu ni ubishi tu wa asili, lakini sio kwamba kwenye vichwa vyao dawa haziingii. Mimi na imani kwamba zile dawa zinaingia, lakini wakikaa pembeni peke yao na makundi yao madunduka madunduka, kuna makundi yale ya madunduka wanakaa kwa mafungu, wakiwa wanakaa wenyewe kwa mafungu wanakwambia ubora wa Young Africans wenyewe wanazungumza, ila wakikaa huku wameiona jezi ya Yanga ndio utasikia wanapayuka payuka kama watu fulani hivyo wanakumbwa na ukichawa ghafla ghafla. Ila Young Africans msimu huu tuko bora sana, yani tumeumaliza msimu vizuri. Hakuna timu ambayo haipendi kumaliza namna ambavyo Young Africans tumemaliza msimu. Kwao kila mtu anatamani kuwa Yanga yani, ila sasa wengine hao madundukao kwa sababu walishajiweka fronti kuhama wanashindwa, ila wapo ambao wanapiga moyo konde wanahama. Na mimi nawaambia mpige moyo konde, achana na hiyo timu, ingia Young Africans, huko ndo kwenye raha zote. Sasa hapo Dar es Salaam saizi kuna paredi la Diamond Platnumz. Nani apendi? Nani, yani wewe kweli wewe mshabiki wa boli kwenye nchi unapenda burudani afu unaambiwa kuna Diamond pale anapiga paredi. Wewe unaliachaje hilo paredi? Paredi lina Rayvanny lingine limepigika juzi. Wewe upendi hivyo vitu vizuri. Konde Boy yuko huko, wewe upendi.
Burudani.
Bado unabaki tu.
Sawa bwana Godi. Tuzo tayari zimetolewa jana na Mayele amekuwa the MVP. Mwaka jana mlitoa MVP na msimu huu mmetoa MVP. Kwanza tathmini yako ya zile tuzo kuanzia ile cheo cha MVP, nadhani ndo tuzo kubwa kabisa kwenye hizi tuzo zetu.
Kwanza jana moja kati ya vitu ambavyo nimeona wamekubali mpira wetu kuheshimisha kidogo, nadhani kwenye tuzo ya MVP, goalkeeper bora, mcheza na mshambuliaji bora, zote yani kiungo bora, mimi no doubt, yani hata kwa SAIDO Ntibazonkiza kuwa kiungo bora mimi sikuwa na mashaka nayo, kwa sababu kwenye wale viungo yeye ndo kidogo amechangia magoli mengi zaidi, tena kwa gap kubwa dhidi ya viungo wengine. Kwa hiyo ilikuwa haina namna wala haina doubt, na hiyo ya Mayele kuwa mchezaji bora wa ligi, kwa sababu Mayele ameuheshimisha mpira wetu misimu miwili yote, performance iko vile vile na anacheza kwenye ukubwa kwa mashindano yote vile vile. Kwa, yani haiwezekani mtu anacheza kwenye ligi yetu anakosa heshima ya kupewa hata zawadi ya kuwa mchezaji bora. Ile ingeweza kuchafua kidogo mpira, kwa sababu kwa sasa kwa Tanzania mchezaji mkubwa kabisa kuliko wote ambaye yuko kwenye ligi yetu wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele. Yani unataka ndo hivyo, hautaki ndo hivyo. Yani huo ndo uhalisia. Timu yoyote ambayo iko kwenye zile biggest timu ambazo ziko Afrika Kusini, ziko Uarabuni, saizi wanaangalia mchezaji gani wamtoe Afrika Mashariki, wamsajili mchezaji mkubwa wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele. Yaani hao wengine wote inawezekana wana ukubwa, lakini kwenye pitch mchezaji mkubwa ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo lazima misimu miwili kacheza Tanzania, huwezi kukosa kumheshimisha, kumpata zawadi ya mchezaji bora. Kwa hiyo jana kapata zawadi yake, na kwangu mimi ni kongole na anastahili, kwa sababu upambanaji wake, namna ambavyo anaipa timu ushindi kwa asilimia 90 na Young Africans tulikuwa tunapata matokeo kwa sababu ya magoli yake. Kwa hiyo kuna muda mechi inaisha 1-0, 2-1, magoli yanakuwa yanaamuliwa na yeye. Kwa hiyo yule ni mchezaji bora ambaye hajawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania kwanza.
Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, anasema ile tuzo ya kwa maana Dickson Job alistahili Inonga kwa sababu ya performance yake ambayo ameonyesha. Kwa wewe iko sawa hiyo? Nadhani Job alistahili kupewa tuzo ya beki bora.
Tena mimi nasema sio msimu huu tu, hata msimu jana, yani ile beki line ya Young Africans ambayo ina Dickson Job, ina Ibrahim Bacca, ina Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu ina Juma Shabani Soda Bemba, ina Joyce Lomalisa Mutambala, ina Kibwana Shomari. Ile backline ya Young Africans, yeyote kati ya wale anastahili kuwa beki bora wa nini wa NBC Premier League, kwa sababu wote by performance Wote viwango vyao ni katika alama 10 unaweza ukaweka 8.5, yani 8.5, wote wamefika hapo kwenye performance katika kila mechi ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea kwenye kizazi chetu hapa kwenye double center, beki za ndani, yani Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca. Dickson Job kwa msimu wa jana na msimu alistahili kuwa beki bora wa ligi. Bakari Nondo Mwamnyeto msimu jana na msimu alistahili kuwa beki bora wa ligi. Na msimu huu katika performance kubwa sana ya Ibrahim Bacca, naye pia msimu huu alistahili. Lakini by consistency kwangu, kwa alichokifanya Dickson Job msimu jana na msimu huu, walimpa tu Inonga, yani ilikuwa ni katika kubalance, lakini msimu huu ameshindwa na wameona wampe mtu haki yake. Mimi yani kitu ambacho amekifanya Dickson Job kwenye msimu huu ana kila sababu ya kuwa beki bora. Mwaka jana tuliruhusu goli 8 msimu uliopita. Hatukupewa sisi beki bora na ilikuwa ni dhihaka kwa sababu haiwezekani timu imeruhusu goli 8 kwenye ligi nzima alafu useme beki wao sio bora ukampe beki ambaye aliruhusu magoli mengi zaidi. Hata msimu huu si hatujaruhusu magoli mengi kama Madunduka alivyoruhusu magoli mengi. Wao wameruhusu magoli mengi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo Ibrahim Bacca ubora wake, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, yeyote kati ya wale watatu mmoja wapo kupewa tuzo ile ni heshima kwenye ule ukuta wetu. Kwa hiyo lazima uheshimishe kwamba pamoja na kwamba huyu alikuwa bora, lakini inamaanisha kwamba ukuta wa Young Africans ndio ulikuwa bora. Kwa hiyo unawapa wale credit. Ndio maana ya tuzo. Yaani zawadi anaweza akapewa mtu mmoja, lakini ikawa na uwakilishi wa watu wengine. Yaani haiwezekani ligi inaisha, Madunduka wao ndo wametengeneza, wamefunga magoli mengi, si ndio? Ina maana kwenye idara ya viungo washambuliaji wao wamefunga zaidi. Kwa hiyo ukiwapa tuzo ya kiungo bora, ina maana umeiheshimisha nini? Idara ya viungo. Kwa hiyo pale Madunduka wanakaa, lakini wanajua kabisa kwenye idara yao ya kiungo imeheshimishwa, sio kwamba SAIDO mwenyewe ndo ile tuzo yake binafsi, lakini inakuwa ina uwakilishi ndani yake. Ni hivyo hivyo kwetu ilivyokuwa kwa beki yetu, ina maana inaenda kuwakilisha eneo la katikati kwenye ukuta kwamba wanasapotiana vizuri, naona kazi inaendelea, kazi inakuwa nzuri. Idara ya goalkeeping anapopata tuzo, ina maana na mabeki wake wanapongezana, tunalindana vizuri mpaka wewe umekuwa bora. Hivyo hivyo ambapo Fiston Mayele kwa mchezaji bora haikuwa tu kawaida, yani wachezaji wenzie pia walipigana wakamwezesha ndugu yetu akawa mchezaji bora. Yani ile ndo maana halisi ya tuzo. Kwa hiyo sisi tumeheshimishwa kwa Dickson Job na tuna enjoy. Yani mimi nafurahi kumwona Dickson Job kwa sababu watu waliongea mengi sana wakati anaanza msimu wake wa kwanza Young Africans, wakasema oh, beki mfupi, sijui hawezi kupiga heda, sijui yani hivi. Timing kumbe tu ilikuwa ni kwamba heda ni kupiga ni timing, kwa sababu mimi nilishaona mabeki wengi wafupi na wanacheza mpira duniani. Kuna beki mmoja kacheza Chile kaka, huyo mtu ni mfupi balaa, lakini shughuli yake Ulaya kule wanaelewa, mpaka sasa hivi yuko Fiorentina, si wapi wanacheza mpaka leo, mfupi kweli kweli. Huyo jamaa mimi nikimwona namuona Dickson Job mtupu. Yani. Mechi tunaunganisha safari ni safari, safari tu safari mpaka